Mambo vipi mwana ZTV Online, asante kwa kuendelea kutufuatilia, asante kwa kuendelea kuwa na sisi siku zote. Star wa muziki kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya MTV Europe Music Awards 2023 katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika. Hivyo Diamond Platnumz kwa mwaka 2023 ndio msanii bora kutoka Afrika kutokana na tuzo hizi za MTV Europe Music Awards. Diamond Platnumz amewashinda Asake na Burna Boy kutoka nchini Nigeria, Libianca kutoka Cameroon, Taylor kutoka Afrika Kusini. Inakuwa ni tuzo ya tatu kwa Diamond Platnumz kushinda kutoka MTV Europe Music Awards. Tuzo nyingine alishinda mwaka 2015 katika kipengele cha Best African Act na Best Worldwide Act, ambazo zote hizi alizishinda mwaka 2015. Hafla ya utoaji wa tuzo hizi itafanyika mwezi Novemba mwakani 2024, ambapo kwa hivi sasa imesitishwa kufanyika jana tarehe 5 Novemba mwaka 2023 kutokana na vita inayozidi kushika kasi kati ya Israel na Palestina. Sasa baada ya kushinda tuzo hii hapa ya MTV Europe Music Awards 2023, watu mbalimbali wamekuwa wakimpongeza Diamond Platnumz, wakipongeza Tanzania kwa kuibua msanii huyu ambaye ameiwakilisha vyema bendera ya Tanzania. Sasa kwa kipekee Baraza la Sanaa Tanzania, hapa nazungumzia BASATA, wao wamempongeza Diamond Platnumz na kupitia ukurasa wa Instagram wa BASATA wamechapisha chapisho linalozungumzia Diamond ashinda tuzo za MTV Europe Music Awards 2023 kama msanii bora Afrika. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linampongeza msanii Diamond Platnumz kwa kushinda tuzo hizi za MTV Europe Music Awards 2023. Na sio BASATA tu wamempongeza Diamond Platnumz, lakini pia katibu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, hapa namzungumzia Gerson Msigwa, na yeye amempongeza Diamond Platnumz na kupitia ukurasa wa Instagram aliposti picha ya Diamond Platnumz na kuandika hivi, hapa namnukuu Gerson Msigwa. Ameandika, kudos kwa Diamond Platnumz kwa kushinda tuzo ya msanii bora kutoka Afrika kwa mara ya tatu katika mashindano ya MTV Europe Music Award 2023. Heshima kubwa kwako kwa tasnia ya muziki wa Tanzania na kwa Watanzania wote. Naipongeza management na timu nzima ya WCB Wasafi kwa jitihada zenu katika muziki. Mheshimiwa Babu Tale, jambo sijalisahau, ni swala la muda tu, kaa kwa kutulia. Huyo ni Gerson Msigwa ambaye amempongeza Diamond Platnumz, na baada ya kumpongeza Diamond Platnumz, Diamond ya kusita naye katika ukurasa wa comment alicomment hivi hapa, na inukuu comment ambayo alitoa Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Instagram wa Gerson Msigwa. Diamond ameandika hivi: shukrani sana mkuu, mwanzo mwisho mpaka bendera yetu ipate heshima inayostahili. Sasa hizi hapa ni ripoti za ZTV Online, na hapa tuna ripoti kiburudani zaidi, na tuna ripoti tukio ambalo limetokea jana la MTV Europe Music Awards 2023 ambaye msanii kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz ameliwakilisha vema taifa la Tanzania, amewakilisha vema wa Tanzania na amewakilisha vema tasnia ya muziki wa hapa Tanzania. Hii ni ZTV Online. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu mbalimbali, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.